E bwana, moja kati ya kitu ambacho of course kinafanya mwaka 2025 uonekane unaanza kuanza vizuri ni kutokana na kwamba holidays zilikuwa heavyweight kweli kweli, na tumeweza kuona familia mbalimbali zikiweza kuenjoy pamoja zikitengeneza bond na vitu kaa hizo. Na of course kwa moja kati ya superstar kutokea hapa 255 ambaye of course ni mogo kweli kweli kutokana na mafanikio yake makubwa ambayo yuko nayo, na si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Imekuwa ni moja kati ya holiday ya kibabe sana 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 sana, na of course nyumbani kwake tu kumeweza kuitika kwelikweli, kwa sababu watoto wake wameweza kufurika kwa asilimia kubwa sana, na of course imekuwa ni moja kati ya vibe na energy ya tofauti. So kupitia ukurasa mbalimbali ambazo of course Diamond Platnumz amekuwa akizitumia kuanzia Snapchat, Instagram, ameweza kuweka wazi na kuweza kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo amekuwa kivibe, anaweza kuenjoy na watoto wake. Lakini nje ya hapo pia tumeweza kuona pia happy birthday ya naweza nikasema mtoto wake pia naye anaitwa Taia ambaye of course amekuwa akimsomesha huyu naye bwana, imeweza kufanyika na imekuwa ni moja kati ya happy birthday kali sana sana sana. So kitu cha kipekee ni kuweza kuona watoto wake akiweza kulink up kwa pamoja, ambao of course wamekuwa wakionekana kama ni inspiration kwake, na of course wameendelea kutengeneza bondi na chemistry kubwa kwa asilimia kubwa sana. Kumbuka kwamba watoto wake hawa Tiffah na Nillan ambao of course ameweza kuwapata na Zari the Boss Lady, mara nyingi wanakuwa wapo kipande cha South Africa kule kwa mama yao, na huko ndiko ambako wanasoma wanapata elimu yao. So huku wanakuja mara nyingi holidays na wanakuja time fulani tu, then wanakaa kidogo, wanasepa, wanaondoka. So imekuwa ni moja kati ya wakati ambao ni mzuri kwao na wameweza kuenjoy sana, na of course wakiwepo na mamake Diamond Platnumz anaenda kwa jina la Sandra, na wengi wakimjua kwa jina la Mama Dangote, ambaye huyu ndiye ambaye mara nyingi amekuwa akionekana yuko nyumbani kwa Diamond Platnumz. So mara nyingi wanapenda pia kwa have fun na wajukuu zake ambao hawa wameweza kuwapata ili kuendelea ku enjoy life kwa namna moja nyingine, kwa sababu yeye kipande alichobakiza ni kuweza kuenjoy tu na familia yake. Mtoto wake ndiye ambaye anatengeneza njia nzuri ya yeye kuendelea kusurvive, kuishi na kuweza kufanya mitikasi na kuina run kwa asilimia kubwa sana. Lakini hapo hapo pia Diamond Platnumz ameweza kumwahidi mtoto wake mwingine ambaye sio mtoto wake wa damu, lakini mtoto wa dada yake anaitwa Tai, ambaye huyu bwana of course ameweza kumwahidi siku ya birthday yake kwamba atamfanyia surprise nzito kama ataweza kufaulu matokeo ya form 4 yatakuja vizuri, basi atakwenda kumpeleka shule inaitwa IST, ambayo hii bwana ada yake tu kwa mwaka ni milioni 60 hivi, kama milioni 100 hivi inafunga kwa namna moja nyingine. Lakini kama matokeo hayatakuwa mazuri, basi approximately ataenda kusoma shule za Morogoro hiyo, ambazo of course akahitaji shule ambayo iko Morogoro huko, shule fulani hivi, so unajua. So ni moja kati ya kuonesha kwamba ni kwa namna gani mamake Diamond Platnumz amekuwa akimuita Diamond Platnumz kichwa, ni kwa sababu yuko na full team kubwa sana nyuma yake ambayo inamtegemea yeye na yeye ndiye ambaye ana run. So yeye amefanikiwa kuweza kuikamilisha familia yake katika upande wa sanaa, lakini anahitaji mdogo wake huyu Taia aweze kuikamilisha katika upande wa kielimu, kwamba wawe bora kielimu, lakini pia wawe bora pia kisanaa. So ni moja kati ya kitu ambacho of course ni kizuri sana, lakini kwa upande wako we kama mwana New Trending unaweza ka comment hapo chini kwamba kitu ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz, je, kipo vizuri au kipo vibaya? Tuweze kujua comments hapo, na then tutaweza kuzipitia katika next video. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.